Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Karibu sana kwenye Tinga namba 1, hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, nimekusogezea story kutoka kwa Izzo Business. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Sasa rapa Izzo Business alifunguaga biashara yake mwaka 2013, alifungua duka pamoja na internet cafe ili kwa ajili ya watu waweze kupata huduma za kimitandao. Kwa bahati mbaya ile huduma ambayo alikuwa ameianzisha watu akapita nayo, na maana walikuwa wamemuibia. Sasa lile duka la nguo akalipeleka peleka nini, lakini mambo hayakuwa sawa. Kwa hiyo sababu zilikuwa ni nyingi, akastopisha. Lakini pia sasa hivi amekuja na mchongo mwingine ambao ametusogezea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi tunamfahamu Izzo Business, the businessman. Ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambana kila siku, kila kukicha, ili mradi tu malengo yake yaweze kutimia. Tukimzungumzia Izzo Business, hivi siku za karibuni ameweza kuachia EP yake ambayo ina nyimbo 5. Sasa katika EP hiyo ambayo Izzo Business ameweza kuiachia imepewa jina la The Capricorn ambayo na nyimbo 5. Nyimbo ya kwanza inaitwa Game ya Bongo ambayo amemshirikisha Jmo pamoja na 16. Nyimbo ya pili inaitwa Panda Bay ambayo Mwasiti pia yupo ndani. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Jessica. Kuna nyimbo ya nne pia inaitwa Ume Change ambayo hii pia Sugu yupo ndani, ambaye Sugu alikuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Lakini pia kuna nyimbo ya tano inaitwa Ni Nani. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana katika EP ya Izzo Business ambayo ameipa jina The Capricorn. Kutokea 2013 ambapo Izzo Business alitemana na michakato yote ya kufanya biashara, sasa hivi mwaka 2021 Izzo Business amekuja kuintroduce kitu kingine kipya ambacho inawezekana kwa msanii wa kiume asingeweza kukifanya, lakini Izzo Business amefanya. Sasa Izzo Business amefungua mgahawa wake, restaurant fulani hivi ya kibabe sana, ambapo ameipa jina la Chap Chap Kilo. Kwa akili ya haraka haraka ukisikia Chap Chap Kilo ni lazima utajiuliza maswali mengi sana. Sasa Chap Chap Kilo ni sehemu ambayo watu mnaweza mkafika pale mkapata msosi na maisha mengine yakaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Izzo Business amesema kwanza, Chap Chap Kilo is open now. Habari za muda huu ndugu zangu wote. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na upendo wake. Pili, nawashukuru wazazi wangu, familia yangu pamoja na mashabiki zangu kona zote mlipo. Umeona Izzo Business pia ametanguliza shukrani kwa watu wote ambao wanamsupport, hata wewe ambao unasupport unasikiliza The Capricorn, ina maana umemsupport kwa namna moja au nyingine. Sasa ameendelea amesema, habari njema ni kwamba Chap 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 Kilo ametagi hivi kama mara tatu kama mara nne hivi. Au amesema imefunguliwa rasmi, nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote ndugu zangu ambao mpo Mbeya mjini, karibuni sana. Sasa kwa wasanii, msanii wa kiume imekuwa Tofauti sana kwa sababu hivi vitu akina Shishi nini amefanya sana, lakini Izzo Business ameamua kucheck fursa alafu akacheza na fursa. Ni kitu kizuri sana, kila mtu anaweza akakifanya ili mradi tu maisha mengine yaweze kuendelea. Hii ni ripoti kamili kutokea kwa Izzo Business kutokea kule Mbeya. Asante kwa time yako. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Next time.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.